Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe nikusihi mtazamaji wangu mpendwa, subscribe channel yetu ili upate mengi yaliyokuwa ni mazuri. Kipindi hiki kinakupatia fursa ya kusikia mashairi kutoka kwa watunzi mbalimbali, lakini pia kinakukutanisha na washairi kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar. Na leo tunaendelea kuyadurusu mashairi kutoka kisiwa cha Pemba, mashairi ambayo yamebeba ujumbe mbalimbali kutoka kwa watunzi wa kisiwa cha Pemba. Na leo katika studio yetu namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar, tunaye tena Mbaruk Musa au mtoto wa Musa kutoka kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba. Tukuombe tu uwe nasi, na leo tuko tukizungumzia malezi yawe ya kuku. Malezi yawe ya kuku, walilahi alhamd. Mtunzi niko naye Mbaruk,
Naam, naam, malezi ya kuku.
karibu sana.
Kuku anajua lea na nenayo si utani. Tazama akitembea watoto huwa nyumani. Vizuri anawalea hako ambaye haoni. Bora malezi ya kuku ya batani mtihani.
Ya kuku ya batani mtihani,
Bata ananishangaza akitembea njiani, watoto huwa wa kwanza kutangulia usoni, kisha wakamburuza, hayo ni malezi gani? Bora malezi ya kuku ya batani mtihani.
bora malezi ya kuku ya batani mtihani. Ya salam,
Kuku ananivutia nikimuona bandani, mayai huyalalia na kuyaficha mbawani. Vizuri anatulia kama yupo kitandani. Raha vinajisikia vifaranga vilo ndani. Jamii ninaingia, naomba nipulikeni. Wavele na waambia kuku muigizieni. Malezi ayapatia tena yale ya zamani. Waongozeni watoto kama kuku kwa wanawe.
ya salam,
Sifa zipo tele tele nzuri za kusifika, si za mikato ya nywele vijogo kuviweka. Kubadili maumbile mume kipini kuweka. Waongozeni Watoto kama kuku kwa wanawe.
Tayeb.
Kuchana kwenye magoti eti ambiwe fesheni, si bora avae kuti tujue ni majununi. Likisha mchoma jiti wa kulaumi wanani. Waongozeni watoto kama kuku kwa wanawe. Malezi haya ya nini wavyele na wauliza, kuranda uchi njiani ndivyo munavyowafunza. Wakike haya haoni ajiona apendeza, zimembana mwilini nguo zinampumbaza. Wa kiume na wa kike wavyele nisikizeni, vizuri nielewekeni semayo hadharani. Mafunzo sote tushike ya kuku tusiyakhini. Waongozeni watoto kama kuku kwa wanawe. Jamii nawaambia ya ukweli eleweni, bata kumuigizia hakika ni mtihani. Ni mvivu kutembea saa zote yu majini. Waongozeni watoto kama kuku kwa wanawe. Mwisho hapa nafikia na waga kwa herini. Ujumbe mewafikia umewangia vichwani. Kazini kuufanyia akili zitulizeni. Bora malezi ya kuku ya batani mtihani.
Ya salam, ya salam.
Ya salam.
Na pamoja na malezi yake ni mtihani, lakini kwenye sahani ni mtamu pia.
Naam, kwenye sahani lazima awe mtamu.
Bila shaka unakuwa utowezi mtamu.
Naam. Ingawa kuna wengine wasema hawantaki.
Maskini. Tulijifunza hapa Mbaruku, utakuja kuniambia zaidi kwa sababu shairi lenyewe wewe ndio mtunzi wa shairi.
Naam. Ndio.
Maneno yako yanaakisi na hasa na wakati huu.
Naam, sadakta.
Bata anatanguliza watoto mbele, anakaa nyuma, na ndio jamii zilivyo, kama ulivyoiasa jamii na kuwaasa wazazi, wazee katika mambo kama haya.
Mbele, nyuma huko.
Na ukiangalia mara nyingi kesi za udhalilishaji kwa watoto ni ile wazazi kuwa nyuma, watoto wako mbele.
Ndio. Ndio.
Wewe unakaaje kama mzazi masaa mawili matatu, maana hujamuona mtoto wako na wala ushughuliki. Kwa mtoto anakata mitaa, anakata mitaa, anakata mitaa, anakata mitaa. Wewe umekaa pale mtu mzima unajielewa, lakini mtoto anakata mitaa, anaenda anaenda mpaka anakutana na watu wabaya wanamfanyia vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo tukiwa makini na maana gani? Ukitoka unatoka na watoto wako, unajua umewapeleka, wamekwenda school, wamefika salama na mambo kama haya. Na hata ukitoka sehemu labda unakwenda Forodhani, unakwenda beach, unaenda Mawimbi, unaenda Furaha Park, unaenda, nenda na watoto.
Ndio. Ndio.
Usiwatangulize ukakaa nyuma, nenda mbele kisha waongoze watoto.
Nyuma. Ndio.
Labda kuna chochote ambacho unataka kuzungumzia shairi lako, maki haki yako kuzungumza kwa sababu wewe ndio mtunzi wa shairi.
Naam, ndio. Cha kuongezea ni kwamba wazazi tu kwamba waache ile tabia kwamba ya kutomkanya mtoto wala kutomuuliza, kwa sababu mzazi atamuona mtoto anatoka nje, hamkanyi wala hamuulizi.
Naam.
Ina maana hamkatazi wala hamuulizi sehemu anayokwenda.
Naam.
Kwa hiyo ni jukumu la mzazi.
Mm.
Mzazi kama mzazi haipaswi kuongozwa na mtoto. Yeye ndo awe ni dira ya mtoto wake, atampa malezi gani? Kwa sababu tangalo wewe, je, mtoto wako umempa malezi gani? Kwa hiyo ina maana mtoto umpe malezi yale ambayo anastahiki, ili na yeye akiolewa au akioa, akija akilea, alee kama ambavyo umemfunza wewe.
Mm. Mm. Kushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Jazakallahu khair. Mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Al Fatah TV Online ikikutangazia moja kwa moja kutoka katika visiwa vya Zanzibar, tukiwa katika eneo hili la Amani, jirani ya uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye ndugu yetu Al-Akhi Mbaruk Musa au mtoto wa Musa kutoka kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba, akizungumzia tulee mfano kuku anavolea, na ambaye tutanabahisha sana tusilee malezi ya bata. Bila shaka tumefahamu, na Allah tupe ujira katika haya. Subscribe chaneli yetu ili upate mengi mazuri kupitia Al Fatah TV Online. Hatuna la ziada, tukushukuru sana na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.